Awote.
Tukio ambalo alilifanya jingine Young Africans kwa siku ya jana, kabla hatujakwenda kwa wekundu wa Msimbazi Simba, ni kuelekea kule Malawi. Tayari wameshafika na kule wanakwenda kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Nyasa Big Bullet, na kitu kikubwa ambacho wamekifanya ni kutambulisha jezi zao kwa siku ya jana, jezi ambayo imetambulishwa mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr.
Yeah.
Samia Suluhu Hassan, ambaye wenyewe wanasema kwamba imevunja pia rekodi.
Yeah.
Ni rekodi kwa sababu jezi zao zimepata nafasi ya kutambulishwa na marais wawili.
Zimetambulishwa Ikulu.
Hizi ni nchi ambazo zina ushirikiano wa karibu kabisa na zimetambulishwa Ikulu.
Ikulu ya Malawi.
Kwa hiyo kulikuwa pia kuna rais wa Malawi Dr. Lazarus Chakwera.
Yeah.
Kwa hiyo hili ni jambo bila shaka zuri sana kwa upande wa wananchi. Kuna mtu alikuwa anasema jamani, mimi maoni yangu kuhusiana na jezi hapana. Mimi nimependa, kuna vitu nimevipenda kwenye ile video ambaye ilitolewa na Yanga kiukweli. Mimi ubunifu wa yule dada kwa kweli umenikosha binafsi yangu.
Nilijua tu.
Binafsi yangu yule dada amenikosha. Wengi wanasema anafanana na Zari the boss lady. Yeah.
Mpaka
Anafananishwa kweli kweli.
Yule dada alochangamka.
Sawa. Ya, dada amechangamka sana kiukweli.
Zitakuwa zinaisha zile jezi sasa hivi.
Dark blue Dark blue inazungumzika sana. Maana kuna kijani, dark blue na hiyo ya njano.
Kijani, ya njano na ya dark blue. Yes, na nafikiri ndio sasa zimeingia sokoni. Kwa mashabiki wa Yanga nafikiri sasa hivi watakuwa wanazivamia sana, hata kwa wale ambao wananunua kwa jumla wale. Nafikiri sasa hizi yani simu yani zinakuwa yani zinawaka kweli kweli, nataka mzigo, nataka pisi ngapi. Nafikiri ni muda sahihi sasa kwa mashabiki kununua jezi kwa ajili za msimu ujao, lakini pia ni nzuri sana ukiwa unatambulisha wachezaji wako, unatambulisha wakiwa na jezi mpya za msimu ambao unaenda kuanza. Ni kama ile promo ambayo alikuwa anaipiga Ally Kamwe ya sijui mchezaji jezi namba 6 sijui. Imagine sasa hivi kama kuna jezi zitakuwa zimeshachapishwa namba 6. Ya, inategemea na mchezaji mwenyewe, kama ni mchezaji ambaye ni mzuri, maana yake jezi hizo pia unaziweka tena sokoni kwa sababu ni sehemu ya mapato ya klabu, yani sio tu gate collection kama tulivyokuwa tumezoea zamani, ilikuwa tu ni gate collection, lakini sasa hivi ni vitu vingi sana. Kuna kipindi nilikuwa naona Yanga wanauza mpaka miamvuli, sijui mabegi, sijui kofia, sijui nini ambazo zimechapishwa kwa nembo ya Yanga pia nafikiri na GSM. Kwa hiyo ni sehemu ya mapato. Huu ni muda ambao idara husika ya klabu ya Yanga kuingiza pesa kwa ajili ya hii kitu.
Sports Arena.